Hello traders, tunaenda kuangalia pair ya AUDCAD. Nimetuma setup yake kwamba nimeonyesha ita sell. Kwa hiyo tunachokusubiria sasa hivi hapa ni nini? Ni entry, lakini nikupe overview ya kwenye higher time frame kubwa. Kwa kwenye higher time frame tunaona kwamba tuna hii major zone, kuna hii major zone ambayo imevunjwa, umeona? Kwa hiyo tunaona kabisa hawa wanarudi kufanyaje? Wanarudi kuretest hii zone hapa, na watakuja tu kuretest. Kwa hiyo tunavyo buy kwenye lower time frame, tuna buy kwa reason kwamba hawa, I mean, utakavyo nani, utakavyo buy au utakavyo sell. Kwa hiyo soko hapa sasa hivi lilipo, sisi hatujui litafanya nini, either lirudi kufanya correction kwanza ndo lipande, au liendelee kupush kupanda kuja kulitest zone, lakini ujue kwamba hawa wako kwenye up, yani wana push kwenda juu, wanapanda, wanakuja kutest nini? Wanakuja kutest hii zone hapa. Kwa hiyo ukishajua hivyo wanakuja kutest hii zone hapa, cha kufanya unaingia kwenye lower time frame. Sasa hapa hii kumbuka, hii ni weekly time frame. Ndio maana tunafanya analysis kwenye higher time frame tujue direction. Kwa hiyo yani hawa sasa hivi wako kwenye up trend, maana wanakuja kupush, kuja kutest hii zone. Lakini higher time frame, umeona gap kama hili hapa ambao ndo nataka ni trade. Unaweza kuswing hapa, umeona? Ukasell, lakini ukisell unakuwa unajua kwamba una sell kwa sababu gani. Umeona? Kwa sababu kuna hizi minor zone. Kwa hiyo minor zone waga yani hainaga haja ya kuumiza kichwa. Minor zone, umeona hizi zone hizi nilivyozichora kwenye hizi nimezichora kwenye lower time frame. Lakini nikiingia kwenye weekly unaona kabisa kwamba ni minor zone. Umeona? Lakini nikiingia kwenye lower time frame hizi unaweza ukaziona wewe ni zone, ni zone major kwako, lakini kumbe sio major, hizi ni nini? Minor. Kwa sababu hawa hii wanaweza wakati wanarudi kulitest, so lazima wa respect ile level. Wanaweza kavunja karudi tena hadi huko aje akatengeneza W setup afu ndo apande, lakini kimsingi wamevunja hii level, wamevunja hii key level major zone kwenye higher time frame, maana yake lazima watafanyaje? Waje kuiretest, na ndicho alichokifanya hapa. Umeona? Kwa hiyo wamegeukia hapa, sio wamegeuka kimiujiza, maana wanarudi kuja kutest hizo na walioivunja. Kwa hiyo kwenye higher time frame maana tunaona hizo cycle. Kwa hiyo lazima ujue kwenye higher time frame. Yaani soko kwenye kuna time frame fulani, higher time frame, time frame yoyote utakaoona wewe. Kwa sababu kila time frame ina push na exhaustion zake. Alafu kwa hiyo kama kwenye higher time frame unakuta soko unaona kabisa lina push linafanya exhaustion. Lina push linafanya exhaustion, lina push linavunja zone. Lakini major zone ni hapa, kwa hiyo imevunjwa, wanarudi kuretest. Kwa hiyo tushajua kwamba direction ya hawa ni wanapanda, wanaenda kuretest kwenye higher time frame. Lakini sasa zile correction sasa kwenye lower time frame unaweza ukafanyaje? Ukaswing kwenye, kwa sababu ya ili gap hapa, ili kutoka hapa mpaka hapa ni gap ambayo lina pips tu nyingi, kwa sababu kumbuka hii ni weekly time frame. Kwa hiyo sasa nilikuwa nataka nionyeshe hapa kitu ambacho kipo ili muelewe. Haya, ukirudi kwenye daily kuna zone hii hapa ya kwenye daily, umeona daily zone. Lakini kwa mimi zone zangu jinsi nilivyochora still bado ninajua hii ni minor zone. Lolote hapa hawa hawashindi kurudi wakafanya hivi, hawashindi kufanyaje? Kurudi kufanya hivi, kwa sababu hiyo ni minor zone. Hawashindi wakarudi wakafanya hivi, alafu wakaja hadi hapa, afu ndo wakapanda mazima. Yaani hawashindi kufanya hivyo. Kwa hiyo as long as mimi zone zangu nimeshazijua, soko linapofika kwenye hizo zone najua kwamba okay, hii ni minor zone, hii ni major zone. Kwa hiyo ukishazijua hizo zone zako, major zone na minor zone, upati tabu. Kwa hiyo kama hapa sasa unakuja unaangalia tu sasa soko liko wapi. Kama hizi hapa ndo minor zone za kwenye lower time frame kabisa utakuja kuonyesha, lakini kwa sababu soko linapokuwepo pale kwenye hizo zone, maana yake ndio inakuwa key level yako, lakini hiyo key level yako inaweza ikawa ni minor zone au major zone, vyovyote. Kwa hiyo mimi sasa hivi ninajua kwamba soko limevunja hii minor zone yangu hii minor zone yangu hii imeivunja.
Umeona? Kwa hiyo huenda wanataka warudi ufanye kuili test then wafanyaje? Wapande. Sasa maana yake ukisell hapa target inabidi iwe hapa. Umeona? Target inabidi iwe hapa. Kwa sababu wakifika hapa wanaweza wakaonyesha rejection wakapanda. Wakaenda kulitest hii major zone ya kwenye weekly kule. Au wanaweza wakaivunja pia hii minor zone, wakaivunja, wakalitest, wakaja hadi hapa, afu nafanyaje? Wapande. Vyovyote watakavyofanya. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe reactive. Chochote kitakachotokea hapa. Mimi wakinionyesha buy nitabuy, wakinionyesha sell nitasell. Lakini mpaka sasa hivi nimeona kwamba kwa sababu wamevunja hii, nikiangalia tu saikolojia hapa ya push and exhaustion kwenye daily, maana unaona kabisa wamevunja hii level, umeona? Kwa hiyo huenda wanarudi kufanya ka correction then wafanyaje? Wapande. Kwa maana yake hapa unaweza ukaua ndege kwa jiwe mbili. Yaani utasell mpaka hapa. Ikifika hapa ukiona kuna rejection, confirmation zimetokea, unabuy mpaka huku juu. Maana unakuwa unajua kabisa hawa wanarudi kuja kutest hii level hapa, umeona? Kwa hiyo hicho ni cha kwanza, na wanakuwa na kutengenezea head and shoulder. Hii shoulder maana yake wakinania hapa watakuwa wametengeneza shoulder nyingine, watafanyaje? Watapanda. Kwa hiyo hapo kwenye daily inaonekana hivyo, kwenye H4, kwenye H4 hapa nayo inaonekana hivi. Inaonekana hivi. Kwa hiyo kuna hii pin hapa, hii pin imetokea kwenye nini? Kwenye hizi zone hapa. Ndio maana nikasema hapa mimi nafanyaje? Nikatuma setup ya sell kwa sababu ya hiyo pin inaonyesha rejection. Umeona? Pin huwa inaonyesha rejection. Mara nyingi ukiona pin imetokea sehemu maana yake ni rejection. Au ukiona, kwa hiyo ukiona pin mara nyingi sio kwa mimi nikionaga pin imetokea najua tu kwamba ni alert, hapo kuna rejection. Kwa hiyo nitasubiria. Huwaga si sipendi sana ku place order moja kwa moja, lakini ikitokeaga engulfing candle, yaani kama hapa sasa hivi hii pin si imetokea, kwa sababu mimi candle nazoziangaliaga ni mbili, engulfing candle na pin. Kwa kama hapa hivi labda hii candle hii labda hii hapa ingefunga engulfing candle, au hapa ikitokea candle ikafunga engulfing candle, huwaga yani sijiulizi, yani nina sell, siweki pending order wala nini, ila hizi pin waga naeka pending order kwa sababu pin maana yake inaonyesha rejection. Kwa hiyo kwenye lower time frame maana yake unakuta soko limepush, kwa hiyo litahitaji nini? Lifanye pullback au lifanye correction. Ndio maana mara nyingi pin, yani pin tu imetokea hivyo afu soko lina momentum, basi unakuta kweli hilo soko lina momentum ya kutosha. Lakini mara nyingi pin ikishatokea lazima kuna fujo fulani zinatokea kama hapa hivi inavyofanya. Kwa sababu gani? Kwenye lower time frame maana unakuta soko lilipush likafika kama hapa, maana yake soko lilifunguka likapush mpaka huku juu, umeona? Likaja kutest hii zone hapa. Then seller wakasell tena, umeona? Kwa hiyo kukatokea kuna push imefanyika ya mshuko, kwa sababu wakaja wakavunja tena nini? Kwa hiyo hii zone walivunja, wamekuja tena wameivunja tena, ndio maana yake. Ndio maana ikaclose hapa. Kwa maana yake ni push inakuwa imetokea, kwa hiyo tunahitaji pullback ifanyike, umeona? Kwa hiyo huenda hapa wamekuja kufanya pullback then safari ianze kushuka. Ndio maana nikatuma sell setup. Kwa hiyo kwa pin mara nyingi ndo kuna pull nani nyingi sana ya pin ikitokea kuna pullback zinatokea. Umeona? Lakini mara nyingi engulfing candle ikishafunga engulfing candle huwaga ni safari tu. Umeona? Umeona kama hii candle hii engulfing candle imeengulf hii previous nini candle. Angalia kilichotokea. Yaani engulfing candle inakuwa inakuonyesha mara nyingi safari ndio imefanyaje? Ndio imeanza, yani wewe inasepa, haihitaji kufanya sijui. Yaani maana yake itafanya tu ka correction kadogo then safari ina nani. Engulfing candle inatuonyesha kuna pressure kama ni ya buy au ya sell. Lakini pin inakupa confirmation kuna rejection. Either hao buyers wamesha, kwa sababu kama soko hili lilikuwa linapanda. Kwa hiyo hizi pin inakuonyesha kwamba buyer huenda nguvu imepungua. Umeona? Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuangalia price action ya hapo kwenye lower time frame, kwa sababu hapa hivi unaweza usipaelewe. Haya, kwa hiyo kwenye H4 pako hivi. Kwa hiyo na hizi zone kimsingi hizi nimezitolea hapa kwenye nini? Nimezitolea kwenye hii time frame ya time frame ya H4 hapa. Kwa hiyo niliweka hivi.
Unaona kabisa. Unaona hizi zoni za nyeusi hizi nimezicholea hapa. Kwa maana yake soko lilikuwa lina push likakutana na hii level, likarudi chini likaivunja. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa tu ujue, yani kuna saikolojia tu ambayo ni chache tu ambayo unatakiwa uijue. Ukishaijua hizo cycle jinsi wanavyofanya hizo push and exhaustion kwenye zone. Maana yake hizo push and exhaustion wanazokuwa wanazifanya hapo, kwa sababu pattern kwa mimi nilivyoelewa hizi pattern, kwa mimi nilivyoona, yani pattern ni type of consolidation ambayo inakuwa inafanyika, ndio maana wanazitengeneza hizo patterns. Umeona? Kwa hiyo utakuta kama hivi kuna hii level. Maana yake hao walikuwa wanapanda level ya kwanza kaitengeneza hii hapa. Umeona? Na sio kwamba unakuta wameitengeneza. Yaani ukiangalia huku nyuma historia ya soko kuna level, yani hapa kuna level, ndio maana ili respect hii, lakini sio kwamba wanatengeneza level mpya. Kwa hiyo yani hata uhitaji kujua ni level gani huko nyuma, sihitaji mimi kujua. Mimi ninachoangalia hapa sasa hivi ni price action ya hapa itakayofanyika. Kama watapanda au watasell. Umeona? Kwa hiyo hii zone key level, hii zone ndo ita determine zone hii hapa na hii. Sababu hapa hivi ukibuy hapa maana yake utabuy mpaka hapa. Sihitaji kutrade ile gap la kwenye H4. Kwa kama ni kubuy nitahitaji wavunje hii level ya pink, wakilitest nitabuy. Umeona? Otherwise wakibakia below hii level ya pink maana yake najua hawa ni watasell tu. Umeona? Kwa hiyo maana yake ukiangalia hapa wamepush, walipokuwa wanapanda wakafika hapa wakaonyesha rejection tena, wakawa wametengeneza hii zone, wakaja wakadunda hapa wakaonyesha pia rejection kwenye hichi kizone. Kwa hiyo walivodunda hapa wakaanza kurudi. Kwa hiyo wanavyorudi maana yake wanakuja kutest hii zone walioitengeneza wakaivunja. Umeona? Kwa kama wameivunja zone si imevunjwa, ili waendelee wewe unajuaje kwamba hii ni real fake au fake breakout? Umeona? Kwa mara nyingi breakout kuna watu ambao wana trade breakout, it's okay. Unakuta mtu kashaona soko limeshavunja candle ime close labda somewhere, maana yake yani kama sijui yani soko unakuta labda kwa sababu kama hapa hivi hii ilivunja ilifika hadi huko, maana yake ilivunja, lakini ilikuwa ni fake breakout. Mwisho wa siku soko likaja likafunga below. Umeona? Kwa hiyo breakout siku zote, kwa kama mtu ali kwenye lower time frame unakuta candle labda za 15 minutes zilifunga au 30 minutes au H1 ilifunga above, manake hapa. Umeona? Kwa hiyo mtu unakuta ana buy breakout imetokea, asubiri. Kuna watu wana trade to breakout, asubiri, lakini mwisho wa siku anafuata risk management. Umeona? Kwa hiyo unaweza kukuta anajua mwenyewe jinsi ya kuweka stop loss zake, labda ataweka pips kadhaa. Kwa hiyo mwisho wa siku hapa kama mtu alitrade breakout hapa, maana yake alikuja alifanya alifinywa, stop loss lazima ilimchukua. Kwa hiyo ndo maana kwa mimi napenda breakout imetokea, wala usiwe na haraka, watarudi tu kuja kulitest hii zone, waitest kwamba kweli wameivunja, imekuwa support sasa hivi. Je, ni strong support? Kwa hiyo wanarudigi, ndio maana wamefika hapa wakabounce, wanarudi kuja kufanyaje? Kutest hii zone walioivunja, wakaivunja. Umeona, wakaingia kwenye hii buffer zone kati ya zone hii na hii, wakashindwa wamekuja kuitest lakini wameivunja. Umeona, hawakuonyesha nini rejection, sababu kwenye zone soko likifika likienda kutest zone kuna mawili, liivunje au lionyeshe rejection. Kwa hapa waliivunja, wakavunja tena, wakavunja mpaka huku. Umeona, wakavunja hadi nini hii buffer zone, still the same, wamevunja hii, lazima usubirie warudi kufanyaje, kuretest. Umeona, wakirudi kuitest, ukiona rejection ukapata confirmation, unajua wanafanyaje, wana sell. Umeona, otherwise hapa wameivunja tena hii, maana yake ilikuwa kwa hiyo hii hapa ilikuwa ni fake breakout, na hii hapa pia inaweza ikawa ni nini, pia inaweza ikawa ni fake breakout pia. Umeona, mpaka uone kwamba wamefanyaje, wameonyesha wamerudi kuretest hii zone. Umeona, kama kweli wanapanda hao, maana yake nione real push hapa imetokea, sio kipush kama hiki afu unaanza nione push hapa ya maana imetokea, labda wamepush mpaka somewhere hapa. Umeona, otherwise utaona tu wanaendelea kupush hao, wanakuja kutest hii zone, wanakuwa wanakutengenezea double confirmation, wanakuta wanakutengenezea pattern nyingine, au wapushi alafu warudi fanyaje, nione wamepush real push imetokea kama hizi, yani kama hii hapa ni real push, yani ni real push kweli. Kwa hiyo unakuwa unasubiria tu breakout.
Kwa hiyo wapush, niona wamerudi kuretest kwenye maeneo ya hii zone, then nitafanyaje? Nitabuy kwa sababu nitajua amenitengenezea reversal pattern ya nini? Nitajua amenitengenezea reversal pattern ya, nimebonyeza wapi tena? Haya, kwa hapa nilikuwa nasema hivi, wakifanya hivi wakapush mpaka somewhere kokote watakapo, yani kwamba wakipush labda hata maeneo yako kokote, yani wasifike, kwa sababu wakifika huku forget about the formation ya head and shoulder. Ukiona wanazidi tu kupush kuja kwenye hii zone, huenda ndio kutengeneza double confirmation hiyo wafanya shusha. Lakini kimsingi wakipush mpaka somewhere wasifike huku kwenye zone hii, yani kwenye hii high wasifike, wakapush labda mpaka somewhere here, then wakarudi kulitest maeneo kwenye hii buffer zone humu ndani humu, maanake najua wamenitengenezea nini hiyo head and shoulder inverted. Umeona? Kwa hiyo kwa nini wanatengeneza reversal pattern? Maana hawa wanaondoka hivyo, umeona? Na wanaondoka wanafanya nini? Wanakuja kutest ile zone. Ile zone ya kwenye nini ile? Zone ya kwenye weekly, umeona? Wanakuja kutest hizo zone. Kwa hiyo hapa maana yake hii nitai prolong tu, nikipata confirmation hapa nitabuy, na nikiona wamerudi kuretest hii high pia, kwa sababu lazima wa retest wataporudi. Kwa hiyo maana yake kuna mawili, ukiingilia hapa stop loss utaiweka kwenye, ukipata entry ya mapema hapa, kama ndo una buy hii setup inatokea sasa. Manake ukipata entry hapa, ukipata entry hapa, ukipata entry hapa kwenye hii bega la kulia, maana ukibuy hapa stop loss unaiweka hapa. Structure ndio mimi stop loss zangu na kwa protected na structure, siweki sijui pips ngapi sijui away, mimi sifanyi hivyo. Mimi setup imetokea na najua hapa inabidi niweke stop loss yangu hapa chini, lakini ikatokea, yani prolong ili mnielewe. Ikatokea, of course hii nilicholea kwenye noises hapa, kwa sababu hapa hivi kilevel kimoja hichi nilicholea nadhani kwenye H1. Hichi kilevel kimoja nitashindwa kujua buffer zone itakuwa wapi. Kwa hiyo niliichora kimsingi, nimeicholea kwenye H1 hapa. Nimeunganisha hizi hizi na hii hapa. Kwa hiyo hii hapa hii haijagusa, lakini najua nikiweka candle wiki itagusa. Umeona zimegusa. Kwa hiyo kimsingi nimechora hivyo. Ukiona soko uelewi, weka kwenye line. Kwenye candle ukiona kuna makelele uelewi uchole wapi uache wapi. Tia kwenye nini? Tia kwenye line, chora zone, then fanya analysis yako. Kwa hiyo kimsingi hapa kwamba niki wakapush kama hivi nilivyoonyesha hapa, wakipush wakarudi kulitest, na kwa najua wametengeneza reversal pattern inverted and shoulder, manake continuation ya kuondoka hiyo. Kwa hiyo ukibuy hapa, ukiweka stop loss hapa, ukiweka stop loss hapa chini kutokana na structure ambayo imejitengeneza, basi wewe utakuwa sijui, lakini kimsingi mimi siwezi hapa confirmations imetokea, siwezi ningeweka stop loss hapa chini kwa mimi, nakuja kuweka chini ya hii, yani hii structure yote ndio itafanya itanipotea. Maana hii head inaonyesha kwamba yani maana wanaporudi kwa sababu hizo ni waliivunja, wakiivunja tena kwa sababu wameivunja, tunasubiria walitest, kwa sababu tunasubiria walitest, wakituonyesha rejection tunajua ni continuation, lakini ukiona wanaendelea kupush, maana yake wameivunja wanarudi kulitest, Wamefeli kuitest. Kwa hiyo wanakuta wameivunja tena level. Ndio patterns zinavyojitengeneza. Kwa hiyo wameivunja, wanavyorudi kuja kuiretest, kwa sababu lazima usubiri wa retest. Wanapokuja kuiretest ndio unajikuta sasa wamekutengenezea head, shoulder, shoulder. Na patterns za head and shoulder inverted au ile head and shoulder ya kawaida inatokea kwenye nani? Kwenye resistance. Huwa head ni hunt siku zote. Head ni hunt. Kama setup imekamilika. Kama akija kitest hapa kuonyesha confirmation ukabuy. Maana yake hii hapa, hii ilikuwa ni hunt. Umeona? Ilikuwa ni hunt kwa sababu ni fake breakout. Ingekuwa real breakout wange respect hapa, wangesha rejection, wangeendelea kupush, unajua okay, hii ilikuwa ni real breakout. Kwa real breakout au fake breakout kujua ni mpaka wanavyokuja kulitest ndio utajua. Umeona? Kwa hiyo hapa ukibuy stop loss unaweka hapa. Umeona? Na ukisha buy mpaka wakafika mpaka hapa kwenye hii neck, maana ndio itakuwa neck yao. Si, yani neck sio kwamba itakuwa, itategemea sasa kama wakitengeneza mfano wakatengeneza hivi wakapushi mpaka hapa hivi, maana ndio itakuwa neck yao wakija kwenye hii zone. Kwa hiyo wanavyorudi hivi, wewe unaweza ukaona ni M M, ndio maana entry zote wanakwambia kama ni M setup, ukisha sell ukipata entry hapa, target yako kwenye neck, then weke kwenye break even, usikilizie kama wakivunja neck then watairetest, wataendelea kushuka. Otherwise utoke uchukue profit. The same na kwenye hii pattern za head and shoulder, ukipata entry kwenye hii shoulder, maana target yako ya kwanza ni kwenye neck. Kwa hiyo sasa neck hapa inategemea wameitengenezaje, umeona? Sababu neck zao wanaweza wanazitengenezaga kiajabu, wanaweza kutengeneza exactly au wanaweza kutengeneza kwenye angle fulani, yani kama kuna kitrend hivi, umeona? Yani wanatengenezaga kivyo vyote, lakini wewe sasa mtu anaweza kaona hivi akasema hii sio head and shoulder. Head and shoulder yani maana yake angalia tu saikolojia, kuna previous level unakuta ilivunjwa, wakaja kaivunja tena, wanaporudi kulitest wanafeli, wanakuja wanaitest tena, ndo unapata hiyo pattern ya head and shoulder. Umeona? Kwa maana yake sasa ukibuy hapa stop loss inakupa hapa. Ukiona wamefika kwenye target, move stop loss yako weka kwenye entry. Umeona? Sababu kuna uwezekano waka retest zone wakaendelea kufanya nini? Continuation. Kwa hiyo kujiprotect ili uwe na risk free, una move stop loss ile kwenye nini? Kwenye entry, unatulia. Hata kama akirudi akikutoa, unakuwa hujapoteza hela, unakuwa umepoteza muda. Umeona? Muda tu ndio unakuwa umefanyaje? Umepoteza. Kwa hiyo hiyo ndo nani ya kubuy. Kwa sababu unavobuy hapa wanaweza wakaja kudunda hapa. Umeona? Wakadunda hapa, wakafanyaje? Wakashuka. Umeona? Wakashuka, wakakutengenezea ni vitu vingine. Yani hiki kilevel unachokuta wamekuja kuretest, kuna nini, kuonyesha rejection hapa wakati wanapanda, afu ndo wanarudi kuretest wanapofanyia turning hapa. Unaweza kukuta wakifika hapa juu ndo zile pattern ambazo unaona mbona setup ilitokea head and shoulder afu imegoma, yani mzigo hautembei, umeishia kwenye neck. Umeona?
Alo,
Kwa hiyo hawa wanaweza kukufanyia hivi sharp, umeona?
ni amahoro.
Alafu wakaja kulitesti hapa, alafu wakafanya.
Nta
Kwa hiyo yani watafanya vyovyote vyovyote vile, yani kimsingi wewe ukishaona hivyo weka hawa so, wamekuja wamereject hapa kwenye zone, maana yake unaona kabisa hawa wanaweza kutengenezea pattern nyingine.
Ariko abanyamakuru hari igihe mpinduka asa nabi.
Kwa hiyo wanaweza kapush wakaishia somewhere au wakarudi hadi tena kwenye buffer zone humu, alafu ndo wakarudi wakaja kurespect hii level hii. Alafu kwa hiyo maana anakuwa anakutengenezea tena pattern nyingine. Kwa hiyo ukishaona hapa hii imefail, wamekuja hadi hapa ukaona kuna rejection zinatokea, tulia tu, take, weka kama ulibaia hapa, weka kwenye break even, sikilizia, au take profit, tulia kama uwezi, kwa sababu wasipoivunja hii level hapa, maana waweza kaendelea kupanda, watarudi huko, watakutengenezea reversal pattern nyingine.
Nzongera kwambara umugore wanje ahari. Mm.
Umeona?
Sinzi nkavuga ngo nyine akazi karamunaniye, yarangiza ngo hoya, ngo murabona, ngo urumva,
Kwa hiyo ndo issue ya kama wakibuy au wakifanya nini. Na sasa kusell pia, kusell kuna mawili, wanaweza ka respect hizi zone hapa, ndio maana nimezichora.
nyine ngo murabyumva, mbese
Wakionyesha rejection hapa wanafanyaje?
mbese murabona, mbese mbese murabyumva.
Wanazama. Umeona? Au wanaweza kaendelea wakapush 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 wakaja mpaka kwenye hii level. Umeona? Ukiona wanaendelea kupush hawarudi kufanya pullback. Ukiona wanaendelea kupush hawarudi kufanya ile pullback ya kutengeneza head and shoulder, maana yake ujue kwamba watapush wanakuja kutengeneza M setup. Umeona? Maana yake utaona tu wanapush wanapush, hawarudi kufanya correction, wanapush tu mpaka huku. Wakifika hapo kwenye zone wanaonyesha rejection, then boom, wanashuka.
None uyifure.
Kwa hiyo ukiona hawajarudi kufanya retracement hapa, wewe furahia tu, ujue kwamba wanakuja kwenye hii level kuja kufanyaje, kuitest. Wanaweza hata wakahunt vyovyote vile watakavyofanya.
Kabisa urakabasha
Umeona? Lakini ukishaona wamepush mpaka somewhere alafu wanarudi kufanya pullback, ujue wanakutengenezea nani? Inverted head and shoulder. Kwa hiyo kuna uwezekano, kwa hiyo unakuwa unajua kabisa huu uwezekano ni mkubwa wa kuendelea kufanya continuation ya mpando wao kuja kutest ile zone ya kwenye weekly.
Rata uriya umugabo buriya yabura icyo yaje gukora.
Na ukiona kwamba wamerudi hadi huku hivi, hii push inavyotokea wakaja mpaka huku, wakaonyesha rejection hapa, ukapata confirmation. Ukisell unakuwa unajua kwamba wanasell wanakuja kutest zone hii ambao wameivunja kule ambao nilikuwa nimeonyesha.
Umugore usanga ahubwo wowe n'ubundi ubuzima ubayemo n'ubwo n'ubundi wari urimo,
Umeona? Kwa hiyo setup za kubuy, I mean setup za kusell ziko mbili.
nako ahubwo bugiye nyuma y'ubwo wari urimo.
Kuna hii ya kwanza na ya pili ile niliyoionyesha pia. Kwa hiyo maana yake wasubirie kwenye zone hii au rejection itakayotokea kwenye hii zone hapa, watasell pia.
Ariko urabona abantu bameze gutya da, nta n'umuntu bati
Watafanyaje? Watasell. Kwa hiyo unacho, ndio maana nikaseti, ndio maana nikaonyesha hapa ukisell hapa still stop loss itakuwa wapi? Itakuwepo huko juu. Kwa hiyo hapa wakisell kwenye hii zone hapa, ukiselia hapa kwenye zone hii ukipata confirmation vyovyote, lakini mimi chini ya hii zone hii najua. Kwa hiyo ukiselia hapo mpaka confirmation inatokea kama kwenye high time frame yako utakuwa umeselia hapo. Stop loss unaweka hapo, TP yako wapi? TP yako inakuwepo hapa. Umeona? TP yako inakuwepo hapa. Kwa hiyo unakuta unapata risk reward ratio ya 4. Kwa hiyo umemaliza. Kwa hiyo utakacho risk manake kama umerisk dola 10 utapata dola 40. Kama umerisk dola 50 utapata dola 200. Kama umerisk dola 100 utapata dola 400. Kwa sasa hapo inategemea na nini? Na capital yako. Pia wakirudi hadi huku juu ukapata labda wakahunt vyovyote vile, as long as umeona confirmation imetokea ya kusell, still watakuwa wamefanyaje? Wamekuongezea gap la nini? La risk reward ratio. Kwa maana yake ukipata confirmation utasell maeneo haya, stop loss yako itazidi kuwa tight, maana yake utaiweka tu stop loss juu still ya hiyo zone. Kwa maana yake kuna confirmation candle itakuwa imetokea, sijui itakuwa imetokea kwenye umbali gani. Kwa hiyo unaweza nikasema kwamba mtu labda let's say umeselia hapa, kwa sababu itategemea confirmation candle imetokea wapi. Kwa hiyo inaweza ikatokea labda maeneo haya vyovyote vile, lakini maana yake humu ndani humu ukiselia humu ndani, maana yake nani yako utaileta still bado utaseli mpaka huko, unakuta risk reward ratio imeongezeka kidogo. Kwa hiyo hizo ndo scenario za sell setup. Otherwise usipopata confirmation, sababu hapa ninachosubiria sasa hivi ni confirmation. Confirmation isipotokea basi wataendelea kufanyaje? Wataendelea kubuy huenda, umeona. Vinginevyo confirmation kwenye zone hii au hapa tuna sell. Umeona. Kwa hiyo ukija ukiangalia kwenye lower time frame sasa kutafuta entry. Kwenye H4 tayari kuna hiyo confirmation candle ya pini. Kwa hiyo huenda wanaweza kapanda kaja kuishia hapa, maana yake wanaenda kutengeneza ile nini? M setup. Umeona? Haya. Kwa hiyo hapo pako hivyo kwenye 15 minutes. Kwa hiyo hii Mimi naisubiria hapa kwenye 5 minutes. Natafuta entry kwenye nini? 5 minutes. Kwa hiyo ni kusubiria tu hapa. Maana yake wakifika hapa, kama wanashuka kweli, wakifika hapa wataonyesha nini? Wataonyesha rejection. Najua tu wataonyesha rejection. Kwa hiyo kama watakuja kutest tena hii zone, wakifika hapa wataonyesha rejection. Kwa hiyo ninachokuwa nasubiria mimi, wapush wavunje hii zone, wakirudi kulitest. Kwa hiyo hapa kwenye 5 minutes mpaka wanakuja kupush huku, wanaonyesha rejection, wanarudi wanakuja kuitest hii zone hapa mpaka wanakuja kupata entry. Hapa ni jioni hapa.